Nafsi yangu we basi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulikotoka.
SAWAAID AL-IKHAA.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
SAWAAID AL-IKHAA.
Sasa nadhani sababu kama itokea nyingine itaongezwa na muda unakwenda muda unatutupa mkono. Nadhani kuna swali lingine sasa la athari hivi, athari ya jambo la hii faraka katika jamii na katika umma wowote ule, sasa familia, sijui tunaizungumza vipi athari, ili watu wajue uzito wa jambo, madhara yake, ili watu waogope. Inshallah. Tafadhali Sheikh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jazakallahu khaira shekhe wetu Shekhe Taha Suleiman Bane kwa sababu hizi nyingi ambazo kwamba amezielezea, na pengine kabla ya kwenda kwenye swali lako niongezee sababu nyingine ambayo nayo naona kwamba ina mchango mkubwa. Ni ukweli kabisa masuala ya kusema kwamba mtu anapata mshahara. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba ni wafadhili, wasaidizi, lakini mtu anafadhili kwa sababu ya mwelekeo fulani, sio kwa sababu ya Uislamu. Sasa katika vitu vya namna kama hii, anachokiangalia yule, ikiwa kwamba iwapo kwamba mtu ametoka katika eneo fulani, pengine kwa sababu wakati mwingine huyo mfadhili mwenyewe wakati mwingine upeo wake wa kielimu ni mdogo, ni mfinyu. Yeye anahisi kwamba huyu anayemfadhili, anahisi kule kwamba mimi ninapomfadhili huyu basi namfadhili mtu fulani au namjengea mtu fulani markazi sehemu fulani, lakini akienda kule basi akafundishe design fulani. Sasa hawa nao ni chanzo kikubwa kabisa cha kuleta migogoro kabisa. Anatoka huko mtu, kwa hiyo hata yule talibu ilmu anakuwa hayuko huru, kwa sababu anajua kwamba ni vitu gani ambavyo nikivifanya bosi atafanya nini, atafurahi. Ndicho ambacho kwamba anafanya nini, anakichunga. Sasa mtu wa namna kama hii huyu akirudi huko, kinachofuata naye anakuja anaanzisha kundi lingine. Badala ya watu kuwaweka katika umoja na mshikamano, anawafanya sasa wafanye nini? Wafarakano. Na mfarakano sasa unapotokea, madhara yake makubwa. Miongoni mwa madhara na athari ambazo zinatokana na mfarakano ni ile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotambia, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, ni kupoteza uwezo na nguvu. Leo hii umma tukisema umma wa Kiislamu tunajikuta kwamba hatuna nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzozana. Tumekuwa vigurupu gurupu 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 ambavyo kwamba havina nini? Havina nguvu, havina nguvu. Lau kama tungelikuwa na mshikamano, mimi mara nyingi sana huwa nasema kwamba sioni tabu kabisa watu kuwa na taasisi zao, na katika taasisi zao wakawa na manhaji zao, si tatizo. Lakini leo kwamba manhaji hii tumechagua ni manhaji ambayo tunaiona kwamba ni rajihi, na wala si basi kwamba hii ni nini, ni haki na nyingine ni nini, ni batili. Tatizo hili siku zote za kwamba badala mtu kuona kwamba alipofikia yeye kwamba ni rajihi na marjuh, anaona kwamba yeye ni haki, sahibul haki, na mwingine sahibu nini, sahibu haki. Sasa haya yatatupeleka ambapo kwamba ni lazima sasa ukifika kwamba unapofika mahala ambapo kwamba unamwona mwenzako kwamba yeye yupo katika batil, kilichopo nini? Ni ima atoke katika batil aje kwenye nini, kwenye chungu cha haki, au maana yake hivyo kwamba yuko kwenye batili, kwa hiyo umkate, umtenge, umtupilie mbali. Sasa haya ni vitu ambavyo kwamba vina nini. Kwa hiyo sasa mkisha kuwa mmeshakatana, mmeshatengana, kinachofuata baada ya hapo ni kukosa nguvu. Nguvu zenu zinafanya nini? Nguvu zenu zinapotea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa tafalu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Angalia leo tukiangalia katika maeneo mbalimbali, unaona, angalia namna ambavyo kwamba Waislamu wanakosa hata uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata nchi za Kiislamu zimefanya nini? Zimesagawanywa, zimesambaratishwa. Hakuna mtu anaona kabisa, unaweza mtu anaumia, lakini hasubutu kufanya kitu kwa sababu anajikuta kwamba nikifanya hivi na mimi nitafanya, nitaingia katika ile ukiltu yawma ukila thawrul abyad, nimeliwa siku ile aliyoliwa nani?
Aliyoliwa ng'ombe mweupe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwamba vinatengeneza athari. Miongoni mwa athari ni huku kupoteza nguvu ambayo kwamba tunaihitaji mno katika wakati tuliokuwa nao, kwa sababu walio kinyume chetu, walio dhidi yetu wameshikamana, wanasaidiana, na wao wako katika kushirikiana kwao wanajijenga dhidi yetu, na sisi hali ya kuwa hatuna cha kushikia.
Sheikh, madhara tuko kwenye madhara.
Madhara na athari mbaya na madhara ya kutokuwa na umoja katika
Madhara haya ninajaribu kuyangalia kwa mapito yaliyopita masheikh Sheikh Ibrahim na Sheikh Taha, kwa upande wa vijana ambao tunawaandaa. Sura hii ina maana tunaandaa vijana ambao yani makuzi yao yatakuwa katika migogoro kiasi ambacho sisi tunaweza tukasalimiana pengine kwa kudanganyana na kuchezana shere, kama tunavyokutana baadhi ya mambo, utakuta mtu anakubebea viatu na nini, lakini kule baadaye kumbe anakupiga pani. Sasa vijana wao wanachukulia nguvu hasa, sababu haya yametokea katika taasisi zetu mbalimbali. Unakuta mtu nyinyi mko mnafanya, ye kaja kama alivyosema Sheikh Ibrahim ana manhaji zake, anakwenda anasimama barabarani kabisa, anazuia wanafunzi ambao wanakuja kusoma kwa kuambia kabisa, unakwenda wapi? Kule kule hamna kitu bwana. Sasa vizazi vinavyokuja hivi vitachukua hiyo hiyo anayefanya. Mpaka mimi siku moja nikamwita kiongozi wao mmoja, nikamwambia lakini hivyo unavyofanya wewe una taarifa? Akasema vipi? Nikamwambia hivi sasa kuna mpasuko mkubwa sana kati ya vijana. Nikamwambia wewe nikikutazama umesoma sehemu kadha na wanafunzi kadha, lakini baadaye ukapata mwelekeo fulani ukabadilika. Hilo liko wazi, halifichiki. Lakini wewe bwana ukifika unasalimiana na wenzako mliosoma pamoja, mnasalimiana kabisa na mnapiga yani story kabisa zile za kukumbushana. Lakini sasa wanafunzi unaoandaa wewe wamejenga hata kusalimiana wasalimiani.
hawataki.
Mtu yeye unamsalimu yani hakuna nini, hata kutazama kutazame, kisa anakwambia umepinda. Kwa hiyo mimi katika madhara nayaona kwamba hivi hao vizazi tunavyoviandaa, ambapo sisi tunasema kwamba tunaandaa wale watakaoshika mirathi vijiti.
Munharif,
Sasa kwa mfumo huu atashika kijiti cha sampuli hiyo cha kutokuelewana.
watu kwa wabaya zaidi kuliko sisi.
Kwa hiyo sasa hali inazidi kuwa mbaya mbaya, na mtu akitazama sasa, mimi somo kwa shehe fulani. Kwa hivyo hilo pia naona ni tatizo kubwa.
Yani athari ni ile kurithisha jamii ambayo itakuwa na mtafaruku mkubwa zaidi, ambayo ni athari. Na katika familia zetu vile vile nadhani sio na hii familia actually ambayo hii ni nguvu kubwa katika dini, lakini katika kijamii kwa ujumla kuna hizi familia zetu, familia kama familia, baba, mama, mtoto, watoto na nini, endapo ile umoja unakuwa hamna katika jamii inakuwa hamna, nadhani kuna athari vile zinapatikana na zinashuhudiwa. Si mashehe mnasemayo familia kama familia sasa maana mtu asione kwamba mashehe tu mashehe, lakini familia hamna shekhe pale hamna nini, lakini ni familia, ni jamii, mitaa na nini, mpaka katika nchi yenyewe.
Shekhe hilo Shekhe, familia nyingi unakuta kwamba zimezidi kufakirika kwa sababu ya kufarakana. Unakuta kwamba leo familia yenyewe maskini, familia maskini, pengine amefariki mzazi, ameacha kijumba kimoja, wanazozana kwenye mwisho wake kijumba kinapotea, na wanabakia hata hicho kijumba kimoja hawana, wanapoteza. Si, kwa hiyo mfarakano sehemu yoyote, hata katika nchi ikifika mahala ambapo kwamba watu wamegawanyika, kwa kweli ni jambo ambalo kwanza athari yake ni kubwa mno, kwa sababu hata maadui wanapata fursa mkishagawanyika. Na kwa kweli katika hili mimi kwa kweli kwenye upande wa kisiasa, kwa kweli nilifurahishwa mno na siasa ya Rais wa Tanzania Mama Samia, namna ambavyo kwamba watu ambao kwamba wale wapinzani nani wote akaweka mahala pamoja, vya jamani, tupo kwenye nini? Tupo kwenye jengo moja, jambo moja, mwenye lake hebu alileta hapa tukae. Kuna kitu inaitwa ni kamati ya maridhiano. Natamani siku moja hizi taasisi ambazo ndio tulizokuwa nazo zinafutana nao ziweke kamati ya nini, walau kamati ya maridhiano, ifike mahala kwamba hebu jamani, huko tuliko sasa. Kwa sababu unakuta wakati mwingine watu iliyobakia tu ni shakli, lakini hivi wewe na wewe mnatofautiana nini?
Hebu tajeni, ainisheni, ainisha.
Hebu tajeni ainisha, yani hupati kabisa kwamba mimi na huyu tunatofautiana katika hili. Basi tu kwa sababu yule Nasoro na mimi ni Hamisi, basi swali mfanye nimalize. Sasa Hebu tufike mahala tutoke katika hii munzalak ambayo tumefanya tumeingia.
Vizuri. Haya, shekhe, nadhani mashekhe mmoja hapo atasema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na ndugu zangu mashehe, jambo hili ni jambo kubwa sana na ni jambo lina umuhimu hali ya juu sana kujishughulisha nalo. Tulikuwa tunazungumza hapa hizi sababu za kupatikana tafrika hii na nini, lakini nadhani yote kwa yote kuna sababu nyingi Sheikh amezitaja. Sheikh Taha akataja sababu karibu 5 na Sheikh Nasr ameongeza pale, lakini hizi sababu ni nyingi.
Tano kataja.
Miongoni mwa sababu hizo ni kuto kujua mtu kuijua dini yake ipasavyo, lakini pia kutokumjua Mwenyezi Mungu kama inavyotakikana.
Ujinga huu.
Ujinga ni miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zinasababisha kuleta tafrika kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar,
Munkar.
mpaka mwisho wa aya. Maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba nyinyi, manake wanakusudia hapa Waislamu toba, mlikuwa nyinyi ni umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Na kama nyinyi mmekuwa ni umma bora, ni kitu gani kimepelekea kupatikana ubora wenu nyinyi? Mwenyezi Mungu anafafanua yeye mwenyewe akasema kwamba ubora wenu umepatikana kwa sababu nyinyi taamuruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana maovu, mnakatazana kufanya shari, mnakatazana mabaya. Sasa kwa kuwa mmeachana na mambo hayo, mmeachana nayo au mmeyashusha kiasi kikubwa sana, athari yake ndio inatokana hiyo, mnapoteza umoja, mtokea mgawanyiko na mpasuko, jambo ambalo la hatari.
Mnapoteza umoja.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake tena, wataawanu ala albirri wattaqwa. Wanaoambiwa hivi ni Waislamu hao hao, na ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anawaamrisha Waislamu kuambia taawanu wataawanu, na saidianeni ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kufanya mambo mema, kufanyiana ihsani na kadhalika, na msaidiane vile vile kumcha Mwenyezi Mungu. Msaidiane nyinyi, muwe mnasaidiana katika mema na vile vile mnasaidiana katika kufanya takwa.
Katika ucha Mungu.
Sasa kwa kuwa mambo haya kiwango chake kimeshuka kiasi kikubwa sana, kushuka kile kiwango cha kutekeleza amri ya Allah kwamba saidianeni nyinyi Waislamu, kule kusaidiana kwa kweli kwa dhati kabisa kumekuwa hakupo, kunabadilika, inakuwa ni kusaidiana kwa ujanja ujanja, lakini ikhlasi haipo, ikhlasi haipo.
Kunabadilika.
Sasa kama ikhlasi haipo, kwa kweli lazima athari yake itokee hiyo hali ya mpasuko na kadhalika.
Inshallah.
Kwa hiyo utakuta kuto kuyatekeleza haya ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza kwanza kwamba nyinyi mmekuwa watu bora, sababu ya kuwa nyinyi bora ni hiyo 1, 2, 3, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah.
Tatu.
Sasa hata huko kumwamini Allah tabaraka wa taala kunaposhuka au kunapokosekana, basi mambo kama haya hutokea.
Yanatokea automatically.
Mtu anatakiwa amwamini Mwenyezi Mungu na imani ile ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama
Sallam.
ameieleza na akaifasiri vizuri sana pale alipojiwa na Sayyiduna Jibril alayhi salam kuja kuwafundisha ummat Muhammad dini yao, Uislamu wao na mambo mengi. Alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sura ya mwanadamu. Alikuja kwa sura ya mwanadamu. Alipokuja akakaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ile aliyopokea au aliyotoa Sayyidina Umar ibn al-Khattab pale aliposema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala'a alayna rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi ash-sha'r la ya'rifuhu minna ahadun.
Thiyabi. Sawadi sha'r.
Bwana Sayyidina Umar anatueleza kwamba wakati sisi tulikuwa tumekaa, yani yeye na maswahaba wenzake wengine, wakati tumekaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mara tu alichimbuka au alijitokeza kwetu sisi pale tulipokuwa katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Alikuja mtu mmoja maridadi sana. Mtu huyu ni mavazi yake ni meupe sana, yani ule weupe umekithiri. Na alafu na nywele zake zile ni nyeusi sana, black nzuri kama zimepakwa piko na zinanyiritika kwa uzuri.
Nyeusi sana.
Anasema hapana yeyote kati yetu sisi tuliokaa pale na Mtume anayemjua yule, ila Mtume mwenyewe labda alikuwa anamjua mtu yule. Akaja akakaa pale mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake mawili kwenye magoti ya Bwana Mtume
SAWAAID AI KHAA, hapa hapa Africa TV.
Sallallahu.
sallallahu alaihi wasallam, kama watu waliokaa wakaelekeana, ameegemeza magoti yake yale kwenye magoti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wa wadaa yadaihi ala fakhidhaihi, na yule mtu akaweka vitanga vyake vya mikono hii ala fakhidhaihi, juu ya mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Magoti yameegemeza yake na ya Mtume, vitanga vyake vya mkono ameweka juu ya magoti ya mapaja ya Bwana Mtume.
Amemshika namna hiyo.
Fakhidh ni paja, kaweka hivi. Akaanza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, akhbirni anil islam, ewe Muhammad, hebu nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu.
Sallam.
Ni nini Uislamu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa kusema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kutamka shahada mbili kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Rasulullah.
Ukishathibitisha hilo kwa kinywa chako na yakatoka ndani kabisa ya moyo wako, basi wewe tayari umeshakuwa Muislamu. Kwa hiyo imani Ni miongoni mwa mambo ambayo mtu akishiba imani ni jambo ambalo linajenga huo umoja, kwa sababu mtu anajua kwamba yuko Allah ambaye ana malaika wake na vitabu vyake na mtume wake na nini, akaamini hivyo na akaamini kwamba kuna kadari na kuna siku ya mwisho huko, basi atakuwa mnyenyekevu na atakuwa multazim na dini yake na maadili, na atajenga ule umoja ambao upo pale. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.
fanya ongoka,
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
SAWAAID AI KHAA.
yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi,
SAWAAID AI KHAA.
toka hii ni yako nafasi,
Na labda kwa kweli shauku ya kupata Madina na kupata Sudani, mizania ilikuwa vipi yani? Ipi furaha kubwa ilikuwepo?
Huwezi ukalinganisha. Huwezi ukalinganisha kabisa Sudani na Madina. Madina pale msikitini swala moja kwa 1000 katika misikiti yote duniani, kutoa msikiti wa Maka na Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo hapo tu inatosha tu bora huo. Ina maana swala moja pale Madina kama misikiti yetu hii, sijui Mtoro, sijui Manyema, kwa swala 1000. Sasa hapo unaweza ukalinganisha we mwenyewe.
Kwa hiyo na hapo pia tunapata funzo kwamba muda wote Allah anakutakia kheri. Kwa hiyo jambo litakapokutokea isiyo tena unaanza kuhuzunika kwa sababu ulikosa Sudani, lakini ukaja kupata jambo la kheri zaidi ya kile ambacho
Utakosa hiki, Mungu atakupa. Na hata kama hapa duniani kile ulichokitarajia umekikosa, Allah pengine kakuwekea akhira. Kwa hivyo hakuna haja ya kusumbuka kwa Muislamu.
Naam. Na baada ya Sudani, I mean Madina kule ulikaa miaka mingapi?
Madina kule nilikaa miaka 7, kuanzia 1978 mpaka 1985.
Yaani miaka 70 umeishi Saudi.
Miaka 7. Miaka 7. Kwa hiyo nikapata kule masomo ya thanawi, sekondari, na pia nikapata masomo ya chuo kikuu.
Mashaallah.
Kwa hivyo nilirejea hapa Tanzania mwaka 1985.
85. Yaani hapa unapotuona timu nzima hapa, yaani mwaka huu hatupo. Yaani na uhakika huo.
Mashallah.
Na kule Madina ulichukua
Naam. Nilichukua masomo ya sheria.
masomo ya sheria. Kwa hiyo hapa tunazungumza na mwanasheria.
Na mwanasheria.
Na baada ya kurudi Tanzania tena safari nyingine ya kimasomo
Baada ya kurudi Tanzania, safari ya dawa, nikawa chuo cha Al-Haramaini. Nikawa pale Shauri Moyo pale.
kiko ila pale Kariakoo, Shauri Moyo.
Pale nikaanza na baadhi ya maimamu wa hapa Dar es Salaam. Baadhi, sisemi wote. Kwa idadi tunakumbuka kati ya hao tuseme watu wazima, lakini sehemu kubwa ilikuwa ni maimamu, ambapo sehemu kubwa ukichukua unaweza kupata labda kama maimamu 30 mpaka hivi. Waliobakia wote walikuwa ni watu wazima. Kwa hiyo nikaanza na elimu hiyo, watu wazima wanasoma jioni. Kwa sababu shughuli mchana wana shughuli zao binafsi, lakini ikawa jioni kuanzia baada ya alasiri tunakuwa nao pale mpaka baada ya magharibi. Hiyo ndo hatua niliyoanza nayo. Lakini hapa hapo pia asubuhi nilikuwa natembea mashuleni kwenye hii elimu ya Kiislamu.
Elimu ya dini ya Kiislamu
Nilikuwa natembelea mashule mbalimbali, Forodhani, Kisutu, Azania, Zanaki, Jangwani, Mnazi Mmoja na hivi.
Kwa maana kuna watu wanakukumbuka kwamba da nilifundishwa Azania na huyo Sheikh.
Anaweza kanikumbuka. Anaweza.
Kwa hiyo hizo ndo harakati zako zilipoanzia sasa. Kwa hiyo baada ya hapo umewafundisha maimamu, wewe hukuwa na kiu ya kuwa labda na msikiti wako ama na ulikuwa na msikiti?
Nilikuwa tayari na msikiti kwa sababu kabla sijapata safari ya kwenda Madina Saudia, mzazi wangu Mungu amrehemu kwa aliko alijaliwa kupata banda sehemu ya Kigogo.
Kigogo.
Kigogo. Kwa hivyo hapo hapo Kigogo pia palikuwa pana msikiti ambapo palikuwa pana shekhe wangu Mungu amrehemu huko akiitwa Hassan Kigumi. Alhamdulillah, Mungu amrehemu shekhe huyu alinipokea mikono miwili msikitini. Mimi ni kijana, yeye mkubwa. Lakini pamoja na hivyo Mungu alimpa moyo kanipokea, tukawa naye msikitini pale tukiendesha harakati za dawa.
Na ni msikiti gani pale Kigogo? Huu hapa Mbuyuni ama?
Pale ni Masjid Abdurrahmani. Masjid Abdurrahmani. Yaani kama unataka kuelekea nani Sukita.
Yani stendi ya basi ya zamani ya Kigogo alipokuwa akiguzia magari, unapanda juu hivi kushoto kama unataka kutemka bondeni kule Sukiti. Kuna msikiti kule.
Kule, mashallah. Na hapo ndo msikiti wako ambao ulioanzia.
Ndio msikiti nilianzia harakati, yani Alharamaini jioni nakuwa na watu wazima na baadhi, lakini nikija pale msikitini pia nilikuwa na darasa hapo msikiti wa Kigogo.
Na labda mbali na masala ya dawa, upande wa biashara labda ulikuwa unafanya hivyo ama ni ulijikita tu katika upande wa dawa?
Katika biashara ilikuwa ni zile biashara huru za kuhangaika hapa na pale, kushirikiana na baadhi ya watu, lakini sikupata mafanikio makubwa. Lakini pia nadhani ni siri yake Allah, kwa sababu pengine ningepata mafanikio makubwa katika biashara, pengine upande wa dawa ungezorota. Kwa hiyo pia silijutii.
Ni kheri moja wapo na hizi.
سواعد الإخاء.
Yangu wepasi ulofanya yatosha, acha tena kuasi.
سواعد الإخاء.
Hii ni yako nafasi.